E bana, usiku kuamkia leo ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya Harmonize Muziki wa Samia, albamu ambayo ina ngoma 10 ambazo zote zinamsifu Rais Samia, na mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Rais Samia. Anyway, hiyo sio story kubwa kwa sasa. Big news ni list ya mastaa ambao walikuwa wamependeza zaidi katika uzinduzi huo. Of course watu walikuwa wameipania kinoma noma na walikuwa wamewaka sana, na zingatia kwamba mgeni rasmi alikuwa ni Rais Samia na kulikuwa na waheshimiwa wengi sana pande zile, so mavazi ilikuwa ni mavazi ya stara kwa wageni wote ambao walikuwa wamealikwa, la sivyo upiti mlangoni pale, au sio? So mimi nimekusogezea list hii hapa ambayo namba 1 imefunguliwa na Irene Uwoya ambaye yeye alikuwa amevaa gauni fulani hivi kali sana. Rangi alikuwa amechagua kuvaa rangi ya gold kuanzia juu kwenye nywele hapo mpaka gauni zima. Design ya mikono yake noma kabisa, ni gauni fulani hivi ambalo linamwaga. So alikuwa popote pale ambapo atakapokuwa ni lazima utamtazama au lazima utamuona, kwa sababu rangi tu ambayo alikuwa ameivaa ni rangi ya kung'aa. So huyu hapa ndo Irene Uwoya. Hebu tuambie wewe unampa max ngapi kwa hili gauni lake ambalo alikuwa amelivaa? Amestahili kuwa namba 1 ama unahisi hajapendeza? Dondosha comment yako, au sio? Okay, hiyo ni namba 1. Namba 2 ni mama shughuli mwenyewe bana Posh Queen ambaye naye pia alikuwa na mambo mengi sana pale, kwa sababu wajua shughuli ni ya kwake. So huyu hapa ni Posh Queen ambaye naye pia kama kawaida yake Posh Queen magauni hayajawahi kumkataa hata siku moja, na hii I think pia ni kwa sababu ya shape yake bana, noma kabisa. So huyu hapa ndo Posh Queen ambaye alikuwa karibu sana na Harmonize katika event hiyo, na hata pia katika performance za Harmonize Posh Queen alihusika kwa kiasi fulani hivi pale jukwaani. Anyway, namba 3 ni Tanzania Swira Wema Sepetu, naye pia alikuwepo kipande kile, japo hakuongozana na Chibaba, I don't know why, lakini Wema alikuwepo pande zile na alikuwa amependeza kinoma noma. So naye pia designer wake bana apewe maua yake. Sasa hiki ambacho alikuwa amekifanya noma kabisa. Sijafahamu hiki kitu ambacho alikuwa amemshikisha mkononi ni nini eh? Tuite kwa lugha gani? Hebu tuambie wewe hapo kwenye comment. Je, hii ni kitu gani tuiite eh? Mtandio ama ni nini? Ama taulo? Hebu tupe comment yako. Lakini hiki kigauni Wema kilikuwa ni simple, ila kimempendeza sana. So hiyo ni namba 3 bana, Wema Sepetu ambaye naye pia pale ndani alikuwa na mzuka mwingi sana kama ambavyo unamuona watu walikuwa wanamuomba sana picha. Chimama huyo, noma kabisa. Namba 4 ni Aunty Ezekiel ambaye naye pia of course amekuwa akipenda sana kuvaa magauni, lakini kama kawaida kodi ya jana ilikuwa inamlazimisha kuvaa mavazi ya stara. So siku ya jana kitu poa sana ni kwamba hatujaona nusu tupu kwa star yoyote yule, kama ambavyo unaona Aunty pia alikuwa ni moja kati ya warembo ambaye alikuwa amependeza kinoma noma. Naye pia amechanganya rangi ya gold na nyeusi hapo, so amewaka sana, au sio? Ama wewe unasemaje bana? Hebu tupe comment yako. Vipi kuhusu Aunty Ezekiel, kapendeza hajapendeza? Anyway, namba 5 ni director Lamata. So Lamata naye pia alihusika kipande kile, lakini pia Lamata amekuwa ni mtu ambaye anawaka sana pale ambapo anakuwa amealikwa kwenye shughuli, huaga hataki kabisa kukuangusha we mwenye shughuli yake. So Lamata alikuwa ameambatana na Dr. Kumbuka ambao of course walishtua umma kidogo kwa sababu walikuwa wamevaa mavazi ambayo yanafanana design zake kama ambavyo unaona Lamata michoro yake katika hili gauni lake inaendana kwa kiasi fulani na michoro ambayo ipo katika suti ya Dr. Kumbuka, na walikuwa karibu pale ndani muda wote, yani walikuwa hapa na hapa. So huyo hapo ndo Lamata na Dr. Kumbuka bana, noma kabisa. So hiyo hapo ni namba 5 guys. Namba 6 ni Zailisa ambaye naye pia alikuwepo kipande kile. So Zailisa aliingia akiwa pamoja na Haji Manara na macho yalikuwa ni mengi sana kwao, kwa sababu tunajua bana hawa jamaa hawanaga dogo, au sio? Kwao kila kitu basi wakitumia kama fursa. So kama kawaida Zailisa na Haji Manara waliingia wakiwa wameshikana mikono bana. Namba 7 ni Lulu ambaye naye pia alikuwa na vibe jingi sana pande zile, Noma kabisa. So huyu hapa ndo Lulu bana, ambaye alikuwa amevaa kijigauni fulani hivi ambacho kina rangi rangi nyingi sana. So mimi siwezi sema sana kuhusiana na Lulu kwa sababu nikisema naweza nikaonekana nina gubu, au sio? Wewe tuambie hapo kwenye comment, je, Lulu alipendeza ama hakupendeza? Dondosha comment yako. Siongei sana kuhusu Lulu. Namba 8 ni Shishi Baby ambaye naye pia namuacha kwako bana. Hebu tuambie amependeza ama vipi? Lakini ili vazi lake kama vazi la kulalia aise, tuambie hapo kwenye comment, Shilole unamuonaje bana na hili vazi lake ambalo alikuwa amechagua kuingia nalo katika event hiyo ya Konde Boy. Namba 9 ni mfanyakazi huyu wa EFM na ETV Dina Marious ambaye naye pia alikuwa ameweka gauni fulani hivi kwa sababu huyu ni bi mkubwa, au sio? So gauni hili lilikuwa limemtoa sana huyu, kwake yeye magauni ni kawaida kabisa, au sio? Noma kabisa. Lakini namba 10 pia tupo na Esther Maongezi pamoja na Fatma Likwata. Hawa ni watangazaji wa michezo pale EFM, ETV, wanafanya poa sana, lakini nao pia walikuwepo pande zile na kodi ilikuwa kama kawaida ni official, so pia walikuwa wamependeza kinoma noma. Okay, bonus ni Madam Rita ambaye naye pia alikuwepo kipande kile. Of course Madam Rita pia alipendeza na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao Rais Samia alimmention, au sio, alimpa mashavu yake na kumwambia kuwa ashike pale pale aliposhika kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava. So Rais Samia akamwambia bana Madam Rita, hebu endelea kufanya hicho hicho unachokifanya kwa sababu wewe ndo ambaye unasababisha hawa vijana wapambane. Mtu anapokosolewa basi anaongeza mapambano na baadaye ndo tunawapata kina Harmonize. Harmonize pia alikuwa ni mmoja kati ya mastaa alishawahi kukataliwa na Madam Rita na akaambiwa atafute kazi nyingine ya kufanya kwa sababu muziki unaonekana si kitu chake, au sio? Lakini hii leo Harmonize ndo huyu hapa, na pia Harmonize amemwalika Madam Rita katika hiyo event yake. So peace one love, au sio? So hiyo ndo list bana ya mastaa 10 ambao walikuwa wamewaka sana katika event ile ya uzinduzi wa album ya muziki wa Samia kwake Harmonize. Lakini pia moja kati ya tukio kubwa ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka time hii ni picha ya pamoja ya Rais Samia na mama yake Harmonize, au sio? So picha hii bana imepostiwa na media nyingi sana kubwa za Bongo na za nje ya Bongo pia. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanywa na Harmonize kumkutanisha mama yake mzazi na Rais Samia na wakapata picha ya pamoja. Hii ni picha ambayo itaishi sana, au sio? So hiyo ndio ambavyo ilikuwa siku ya jana, yani usiku kuamkia leo, watu walikuwa wamewaka sana. So subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uzidi kupata update zaidi juu ya mambo ambayo yalikuwa yametokea pande zile. Listi ijayo itakuwa ni mastaa kiume ambao walikuwa wameua, au sio? So kaa karibu na Bongo Info.